Karibu katika Movie Recap na siku ya leo nakuletea balaa zito kutokea huko nchini Korea. Hii inahusu maisha ya daktari aliyeweza kusafiri kutokea dunia ya zamani sana, ni mara baada ya kukataa kumtibia mfalme. Wazungu wakarahisisha sana na kusema kwamba watu hawa wanaitwa time traveler. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema watu wanaosafiri kwa muda, yani ana uwezo wa kusafiri miaka ya mbele ama miaka ya nyuma sana. Sababu ya daktari kutoroka katika miaka ya zamani sana na kuhamia katika miaka ya 2024 ilikuwa ni kwa sababu alikataa kumtibia mfalme wake, na kipindi hicho ilikuwa ni kosa kubwa. Alipokuwa anakimbizwa na askari wa kifalme, yeye aliweza kutoweka kwa mwanga mkali sana, wakaamini kwamba alikuwa amechukuliwa na mbingu. Kuanzia wakati huo wakaamini kwamba daktari yule alienda mbinguni. Mfalme aliyekuwa akitawala wakati ule, hali yake ya kiafya ikazidi kuwa mbaya. Mwisho wa siku akawa amepoteza maisha, lakini akabakiza mtoto wake wa kiume ambaye ndiye akawa mfalme kwa wakati huo. Sasa mtoto wake akalazimishwa kuoa mwanamke ambaye hata hakumpenda. Kiufupi ni kwamba ikatokea ndoa ambayo haikuwa na mapenzi kabisa ndani yake. Balaa linaanzia katikati ya mapoli. Siku ya leo mfalme alikuwa ameambatana na malikia na walikuwa wakisafiri katika maeneo ya mapoli wakiwa wameambatana na mlinzi mkuu anayefahamika kama General Choi. Lakini kutokana na hali mbaya ya hewa, kulingana na hali ya mvua iliyokuwa ikinyesha wakati huo, basi ikalazimisha safari hiyo kuweza kusitishwa, kwani vigari vyao vilikuwa vikikwama. Wakalazimika kuchukua hoteli ya jirani kidogo, na ulinzi ulitakiwa kuboreshwa sana katika maeneo hayo, kwa sababu mtu aliyeweza kuingia katika hiyo hoteli ni mfalme. Na ili kuweka sawa, huyu mfalme ambaye anasafiri wakati huu ndio mtoto wa yule mfalme ambaye aliweza kufa mara baada ya kukosa tiba kutokana na yule daktari wake kukimbia kuhamia katika dunia mpya. Walipofika hapa katika kijihoteli fulani hivi cha kujishikiza tu, waliamua kuilipia hoteli nzima na kusema kwamba kila mgeni aliyepo katika hoteli hii anatakiwa kufukuzwa, kwani kuna ugeni maalum unatakiwa kuingia katika maeneo haya. Mmiliki wa hoteli hakuwa na noma kabisa, mbele ya shekeli, mbele ya mlungura, mbele ya mamlaka. Hapa akaona ni vyema tu awatimue wateja wengine, kisha akawakaribisha hawa wageni wa kifalme. Malkia na mfalme hawapendani kabisa na huwa hawalali kabisa katika chumba kimoja. Lakini katika safari hii General Choi akatoa mapendekezo yake kwa kusema kwamba ili kuboresha usalama baina yao ni vyema wakalala katika chumba kimoja ili walinzi waweze kujitawanya katika makundi na namna nzuri ya kuweza kuwalinda. Ijapokuwa kulikuwa kuna ubishani mkubwa, lakini mwisho wa siku mfalme akawa amekubali kuweza kulala chumba kimoja pamoja na bibi Queen. Sasa ulinzi ukawa umeboreshwa katika maeneo haya, lakini ajabu ni kwamba nyakati za usiku waasi wakawa wameingia katika maeneo hayo na kufanya uvamizi. Wakati General Choi yuko ndani kabisa huku akiendelea na ulinzi wake, huku nje vita vilizidi kupigwa tu. Waasi walipigwa, karibia nusu yao waliweza kupoteza maisha. Huku ndani alibakia mfalme akiwa analindwa na huyu General Choi pamoja na Malkia. Mashindano makali yalikuwa yakiendelea, yakasababisha waasi kuweza kupenya na kuingia ndani kabisa ya jumba la kifalme, ambapo huku mapambano yaliendelea kupambanika bana. Mwisho wa siku jamaa alifanikiwa kumlinda mfalme, lakini ikawa bahati mbaya hakufanikiwa sana kumlinda Malkia, kwani Malkia alikuwa amekatwa katika eneo lake la shingo na hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Daktari mkuu wa ufalme mpya ambaye anafahamika kama Bing, huyo aliweza kufanya matibabu yake kadri anavyoweza, huku akitumia uwezo wa miujiza ambao mwamba General Choi alikuwa nao, lakini bado hali ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini aliweza kuzuia tu damu kuweza kutiririka, ila mapigo ya moyo ya bidada yakazidi kupungua kila dakika. Mzee mmoja, mshauri mkuu wa ufalme, akasema kwamba kama princess ama malkia akiweza kufa katika safari hii, maana yake urafiki kati ya falme zetu mbili utakuwa umekwisha kabisa, na hii itakuwa ni hatari zaidi. Hivyo kwa gharama yoyote ile, japokuwa mfalme hampendi malkia, ila aliagiza kwamba aweze kupona katika gharama yoyote ile. Wazo la mwisho likatolewa kwamba wanatakiwa kumtafuta yule daktari ambaye alikuwa akitibu kila ugonjwa, na yule daktari kumbuka kwamba aliweza kutoweka na kuhamia katika dunia mpya. Hasa shida ni kwamba hawajui ni wapi alikokuwa ameelekea. Wanaamini kwamba yule daktari alikuwa ameelekea mbinguni, hivyo wanataka kuelekea katika eneo ambalo alikuwa ametowekea ili waweze kuomba, na kisha baada ya hapo wanaamini kwamba daktari yule anaweza karudi na kuja kufanya matibabu. Tarehe na mwezi ule ule ambao mwamba aliweza kutowekea katika lile eneo, basi waliweza kuchagua na kuweza kutimba katika maeneo hayo, na wakaamini kwamba wakienda katika tarehe hizo huenda katika eneo hilo wataweza kupita. General Choi alikuwa yuko mbele kabisa wakishuhudia eneo hilo likiwa linatoa mionzi sana, na mwisho wa siku Prince akawaagiza kusema kwamba General Choi ndo anatakiwa kuingia na hakikisha anamleta daktari. General Choi, kiongozi mkuu wa ulinzi wa ufalme, moja kwa moja akaingia katika ile miale, na kwa bahati mbaya sana baada ya kuingia akajitokeza katika eneo jipya kabisa ambalo hajawahi kuliona, na hapa akaamini kwamba yuko mbinguni. Mwamba akabaki kulandalanda mjini, kwani kila kitu kilikuwa kikimshangaza, akiwemo majengo marefu pamoja na maskrini katika miji. Lakini akazidi kutembea tembea mpaka pindi alipoweza kuingia katika eneo moja hivi la hekalo, ambapo hapa aliweza kukutana na Monkey. Basi akawa anauliza ni wapi ambapo anaweza kumkuta daktari ambaye aliweza kutoroka katika dunia ya kawaida na kuhamia katika eneo hili la mbingu. Huyu kwani akajua kwamba mwamba alikuwa anaulizia hospitali ni wapi inapopatikana, asijue kwamba jamaa alikuwa akimtafuta daktari maalum. Mwisho wa siku akawa anamuelekeza na kumwambia kwamba anatakiwa kunyoosha njia moja kwa moja. Alidhani kwa mavazi haya huenda jamani mwigizaji. Mwamba akatembea kama alivyokuwa ameelekezwa, lakini pasipo kujali kitu chochote kile, magari wala kitu cha aina yoyote mbele yake, yeye aliendelea kunyoosha kama alivyoambiwa kwamba unatakiwa kunyoosha. Alishangazwa na vifaa vingi sana vilivyoweza kuendelea kweli kweli vya kidaktari. Hapa aliweza kushuhudia vitu vya kitofauti kabisa na dunia yao. Mwisho wa siku akaingia katika jengo moja hivi, na alipoingia humu ndani alikuwa bidada mmoja anayefahamika kama Yonsu, alikuwa akitambulisha njia mpya kabisa za matibabu. Mwamba alivyovaa na vile ambavyo ameshikilia upanga, bidada akajikuta na sita tu hata kuendelea kufundisha ikawa kipengele kidogo. Walinzi wakawa wametiba katika maeneo hayo na kumchukua jamaa kumpeleka katika chumba cha mahojiano, na hapa akawa anamwambia kwamba aoneshe kitambulisho chake haraka sana kabla hajamchukulia hatua za kinidhamu. Wakati anafanyia mahojiano, yeye akazidi kumtazama bidada Yonsu ambaye alimsikia kwa masikio yake akisema kwamba ana mbinu mpya.
Za matibabu, akaamini kwamba huyu anaweza kumsaidia kumpata yule daktari ambaye ana miujiza mingi. Lakini alipokuwa akimuulizia mara baada ya kumuona katika skrini, basi walinzi walikuwa wakicheka sana na wakimdhihaki. Lakini mwisho wa siku kuna mmoja alikuwa ameshikwa mkono na kuona kwamba mwamba alikuwa ni mgumu kweli kweli huyu jamaa. Wote wakajikuta wamebaki wanastaajabu tu. Mwisho wa siku mwamba akachomoka katika kile chumba cha mahojiano, moja kwa moja akaenda kumfuatilia bidada, na huko aliweza kumkuta sehemu fulani hivi akiwa anakagua vifaa vya matibabu. Kisha akamwambia kwamba kuna mgonjwa ambaye anahitaji tiba yako kwa haraka sana, unahitajika kunifuata. Lakini bidada akajua kwamba huyu jamaa ni chizi na kuanza kupiga makelele. Hapa walinzi haraka sana wakatima maeneo haya na vurugu nzito zikaweza kuibuka. Mwamba kwa kutumia uwezo wake tu ule wa kutumia panga, basi akaweza kuwachakaza walinzi ambao walikuwa wameshika mpaka bunduki. Bahati mbaya sana, miongoni mwa wale walinzi mmoja alikuwa ameguswa kidogo kwenye shingo, sasa damu zikawa zinamtiririka kweli kweli. Na mwisho wa siku mwamba akamwamuru yule daktari, kwa maana bibi Yonsu, na kumwambia kwamba amtibie huyu jamaa haraka sana. Mapolisi wakawa wanatimba katika maeneo hayo. Miamba na madaktari wote walizidi kuhangaika sana kuhakikisha kwamba wanamsaidia maisha yake, kwani aliwaambia kwamba atakapokufa huyo basi na nyie ndio anakwenda kufuatia. Basi wakiwa na hofu kubwa ya kuweza kuuliwa, wakaanza kumtibia huyo mtu kwa haraka sana. Mapolisi wakiwa humu ndani, moja kwa moja wakamwambia jamaa aweze kujisalimisha, lakini jamaa akawa amekataa kabisa. Baada ya matibabu kukamilika, mwamba akahakikisha tu kwamba jamaa kweli ameweza kupona au la. Jamaa kweli alikuwa amepona kabisa. Mwisho wa siku akamwambia bidada Yonsu kwamba unatakiwa kuambatana na mimi. Akachukua vifaa vya kidaktari moja kwa moja akamwambia bidada, ambatana na mimi moja kwa moja mpaka kwa mgonjwa wangu. Mafande wakazidi kumsubiria mwamba, lakini alipoweza kujitokeza tu wakataka kuanza kumshambulia, lakini jamaa alitumia uwezo wake wa kimiujiza na kuweza kuwapigilia mbali kabisa maafande. Bibi Yonsu akiwa haamini kabisa kile anachokiona mbele ya macho yake, akajua kwamba ameambatana na bonge la shetani katika dunia, kitu ambacho kikazidi kumpagawisha kabisa. Akaanza kupiga makelele akisema kwamba naomba uniache bana, tusende wote huko unakotaka twende. Jamaa akamwambia bibie kwamba utakapokuwa umemtibia mgonjwa wangu basi moja kwa moja nitakuachilia na utarudi huko ambako unaishi wewe. Huku upande wa pili mfalme alizidi kumsubiria mwamba kwa hamu kweli kweli, kwani malkia ni lazima aweze kupona. Dakika chache tu mbele mwamba alionekana akiwa anajichomoza katika maeneo hayo, lakini alikuwa ameambatana na bidada. Wao walitegemea angekuja mwanaume yule daktari, lakini alikuja na huyu bidada. Bidada akiwa haamini kabisa kile anachokiona mbele ya macho yake, alihisi ni kama waigizaji hivi wanaocheza movies za zamani, lakini ni kweli kabisa alikuwa amesafiri kuelekea dunia ya zamani sana. Kisha akawa amechukuliwa mpaka katika chumba cha malkia na kuambiwa kwamba malkia ana jeraha kidogo. Sasa bidada pasipo kujua kitu chochote akahisi kwamba hawa walikuwa wanaigiza na hapa wako katika seti moja ya maigizo. Akaanza kuambia kwamba nanyi mnaigizaje pasipo kuwa na daktari jamani, mtakuja kujisababishia madhara. Wakati mwingine mnapokuwa mnaigiza hakikisheni kabisa mnakuwa na daktari wenu hapo hapo. Haya, ngoja niwatibie. Alafu kwa kuongezea tu zaidi akamwambia kwamba naomba mpige namba 911, mnatakiwa kumpeleka hospitalini huyo mtu. Mimi siwezi nikamtibia huyo mtu nikiwa hapa nyumbani. Haya, naondoka kwa elini jamani. Akawa anataka kuondoka, lakini hapa General akawa amemzuia na kumwambia kwamba unatakiwa kumtibia malkia. Mwamba General Choi akamwambia kwamba kama usipoweza kumtibia bidada na kuahidi kwamba hautoweza kurudi huko ulikoweza kutokea. Moja kwa moja bidada akaanza kumtibia malkia, na wakati anaendelea na matibabu yake kuna shushushu moja alikuwa kando yao. Hapa akazichukua taarifa na kuwapelekea maadui zao kwa kuambia kwamba kuna daktari amekuja ambaye yuko kumtibia princess. Lakini huyu adui alisema kwamba si wakati sahihi wa kuweza kumwangamiza bidada princess kwa wakati huu, lakini tunatakiwa tusubiri kidogo. Mwisho wa siku bana, upande wa pili tunaonyeshwa huko ambako matibabu yalikuwa yakiendelea kwa huyu malkia mtarajiwa. Na hapa bidada baada ya kukamilisha matibabu yake akajikuta kwamba ameweza kuona kabisa bidada hali yake imekuwa ni njema kabisa malkia, kwa akaanza kuondoka katika eneo hilo. Lakini wakati anaondoka akagundua kwamba mlango ulikuwa umefungwa. Tena akamwambia kwamba huwezi ukaondoka mpaka pale princess atakapokuwa amenyenyuka. Huwezi ukaondoka tu hivi hivi, tutajuaje kama yuko salama mpaka dakika hii? Ghafla tu mfalme akawa amejitokeza katika eneo hilo baada ya kusikia makelele mengi sana. Kisha yule bidada Yonsu akasema kwamba samahani, wewe unaigiza nafasi ya mfalme, mimi natakiwa niondoke kwa sababu bidada ataamka hivi karibuni tu. Lakini mfalme akasema kwamba wewe ni daktari kutokea mbinguni, mtu ambaye umetumwa kwa ajili ya matibabu kwetu, kwa utabakia katika eneo hili kila siku kuhakikisha kwamba unaendelea kututibia katika matatizo yetu, na nitakupa nafasi nzuri sana katika serikali yangu. Lakini mbaya zaidi ni kwamba General Choi alienda kutembelea katika kile kidude ambacho kina mwanga fulani ambao huwa unawaka na kuruhusu watu waweze kupita kuingia katika dunia mpya ama kurudi katika dunia ya zamani. Hasa ni kwamba ule mwanga unazidi kupungua ukubwa na itafika stage patafunga kabisa, ni kwamba mtu aliyopo huko hawezi kuhamia katika dunia nyingine na kule hawezi kuhamia katika dunia hii. Kifupi ni kwamba hapo huwa panafunguka kwa muda maalum tu. Washauri wa karibu sana wa mfalme akazidi kushauri kwa kusema kwamba bidada anatakiwa kubakia katika eneo hili na kuwa daktari wa ufalme mzima. Lakini Mwamba Choi akasema kwamba ni vyema nikamrudisha bidada, kwani nilikuwa nimemwahidi kwamba baada ya matibabu tu nitamrudisha katika dunia alikuwa ametokea. Lakini bado mfalme akaendelea na msimamo wake kukataa kabisa kwamba bidada anatakiwa kubakia katika ufalme huu, na ukumbuke kwamba kauli ya mfalme ni oda, yani haitakiwi kupingwa. Basi kesho yake bidada akawa amenyanyuka katika mitaa hii akiwa anatumia simu yake, lakini kwa bahati mbaya network ilikuwa haipo kabisa. Kwa kuona hapa ndani anazidi kulindwa lindwa, mwisho wa siku akawa ametoweka katika eneo hili la ufalme. Mwisho wa siku akaingia katika maeneo ya viwanja vya mitaani huko akaendelea kuuliza uliza, na kila anayemuuliza hamuelewi kabisa, bali watu wote walikuwa wakishangaa namna gani alivyokuwa amevaa viatu vyake. Baada ya kuhangaika sana kumsakama bidada hawakufanikiwa kabisa kumpata, kwani alikuwa akijificha kila anapoona walinzi. Jenerali Choi alikuwa afahamu kabisa habari hizi. Walinzi wake wakaja na kumwambia kwamba kuna mtu ameweza kupotea katika ufalme na si mwingine bali ni yule daktari kutokea mbinguni. Jamaa akawaagiza walinzi wake wote waendelee kulinda ufalme, kisha akasema zoezi la kumuwinda huyu bidada atalishughulikia yeye mwenyewe na kuhakikisha kwamba anamrejesha katika ufalme hivi karibuni. Akaingia katika mapori kwenda kumsakama bidada. Hasa bahati iliyo mbaya, bidada wakati anaendelea kuhangaika huko bibi Yonsu katika mitaa, mwisho siku akajiingiza katika mikono ya watu wabaya. Yeye mwenyewe Yani mbuzi kafia kwa muuza supu. Hawa maadui zao wakajikuta bidada amejileta yeye mwenyewe. General Choi anatimba katika maeneo hayo. Mbaya zaidi akaja kugundua kwamba kulikuwa na kiatu tu cha bidada ambacho kilikuwa kimeharibika hapa chini. Bidada alikuwa hayupo na akaambiwa kwamba ameweza kuchukuliwa na maadui wa nchi. E bana, kazi ndio kwanza inaanza. Nikumbushe tu kwamba wewe unatakiwa kujitangaza biashara yako kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba tutakapokuwa tumeianza tamthilia mpya nitakwenda kuitangaza biashara yako kwa nguvu sana. So ni vyema ukaja na tangazo lako mapema kabisa ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kumbushe tu kwamba tamthilia hii ambayo imeweza kutafsiriwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho unaipata kwa mtonyo wa shilingi 2500 tu kwa nambari za simu 0745720452. Nambari hiyo ya Mpesa unaweza kufanya malipo ya shilingi 2000 kisha ukanicheki WhatsApp kupitia nambari yangu ya simu kama unaweza kuiona hapo katika skrini yako ya 0622113984, na moja kwa moja utakwenda kupatiwa kazi hii. Wewe sema anahitaji movie ya mwanajeshi aliyeondoka dunia moja kuingia dunia nyingine. Okay, so tutakwenda pamoja na kukumbusha kwamba unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe. Episode ya pili hii hapa inakwenda.